Hapa tukuza lugha ya Kiswahili tu na twafurahi kwamba wewe ni sehemu ya ukuzaji huu wa lugha ya Kiswahili. Mwalimu Johnson Onyango ni mmoja wa walimu ambao wamekuwa katika kipindi hiki kwa mtiririko wa aina yake tangu kipindi hiki kiweze kuanza. Asante mwalimu kutenga nafasi kuwa nasi.
Shukran.
Likizo vipi bwana?
Likizo yenyewe imekuwa fupi. Naona tuna juma moja ambalo limesalia. Bila shaka hatuna uhakika iwapo tutarejea shuleni, lakini kwa kuwa serikali haijatoa msimamo kinzani na ule uliokuwa awali, tunashukuru kwamba zile papara zilizokuwepo wakati fulani, waziri wa elimu anasema shule hazitafunguliwa kesho, anasema zitafunguliwa kesho kutwa, huenda zikafunguliwa na masuala ya aina hiyo.
Naam.
Sasa likizo yenyewe imekuwa nzuri, imekuwa njema, kazi tu tunayofanya, kazi ya uandishi, ili shule zikiwa tayari zinapofunguliwa tuweze kuwafaa wanafunzi na walimu na wapenzi wengine wa Kiswahili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Naam.
Wakati wa likizo wafanya nini? Najua walimu nyinyi mmezoea likizo ndefu ndefu tu, sio kama sisi. Sasa wakati wa likizo?
Huu wakati wa likizo niliamua kuacha shughuli nyingi, shughuli muhimu, shughuli za kifedha, zile za moja kwa moja, ili kushughulikia msururu mpya wa vitabu vya Bahari. Wale ambao wametufuatilia sana wamejua kwamba tumekuwa tukishughulikia vitabu vya Dira, tumeshughulikia vitabu vya Ngao, tukashughulikia vitabu vya Nuru, tukashughulikia vitabu vya masali ya KCSE na majibu vile vya kielelezo. Sasa hivi hii likizo tunajaribu kuhakikisha kwamba labda tunapambana na ule mlima wa bahari. Kazi za bahari. Wajua katika uandishi, Mwalimu Timothy Musiko ambaye amekuwa hapa, najua amekufafanulia masuala zaidi kuhusu uandishi. Uandishi ni hatua kwa hatua. Ukiandika hiki leo, ukikiweka kule sokoni, utakitazama namna kilivyo, namna walimu wana maoni wanayotoa, wanafunzi wameridhika kiwango gani. Ukiandika sasa, kwa mfano, baada ya Dira tukaandika Ngao, tukaangalia namna ilivyo, namna watu wanavyosema, kisha katika msururu wa vitabu vya kielelezo tukaviboresha zaidi. Tulipomaliza kielelezo tukaandika vitabu vya Nuru, tukaviboresha zaidi, kumaanisha kwamba vitabu tulivyoandika mwaka 2019 ni tofauti na vya mwaka jana na ni tofauti na vya mwaka huu. Vya mwaka huu ni bora zaidi. Kando na masuala ya uandishi, tunafanya ukulima wa hapa na pale. Ni muhimu. Tumefuga kuku wengi kule kijijini pamoja na nguruwe. Sijapania labda kumsema vibaya yule ndugu Muislamu. Mimi ni Mkristo, kwa hivyo kila mtu ana uhuru huo wa kidini wa kutekeleza matakwa ya dini yake na namna sheria zilivyo. Na zaidi ya hapo tunashughulika na baadhi ya wanafunzi wa kibinafsi. Si wajua, kulingana na maagizo ya serikali wanafunzi hawafai kuwa shuleni wakisoma. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanafunzi tunaowashughulikia katika somo la Kiswahili kule mjini Mumias na sehemu fulani kule Kakamega. Kwa hivyo shughuli zimekuwa nyingi, na hata serikali ikituongeza majuma mawili matatu, tuzidi kuwa likizoni tutafurahi zaidi. Lakini pia tunahitaji kuwafaa wanafunzi na kuhakikisha kwamba wanakamilisha masomo yao ya shule za upili.
Naam, bila shaka amenikumbusha mwalimu saumu makubul kwa ndugu zetu Waislamu ambao wanaendelea na mfungo wao wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka pale ulipo tuwatakieni mfungo mwema kweli, Ramadhan Karim. Na vile vile kando na hilo, kwako wewe ambaye ni mfanyakazi, bila shaka leo ni sikukuu ya wafanyakazi. Kwa hivyo pale ulipo tunakusherehekea katika shughuli unazozifanya kuchangia katika uendelezwaji wa taifa kupitia kwa ushuru, kujituma kwako huko, kijasho kile kinachokutiririka kila wakati kuweza kuikimu familia yako, kuweza kujikimu wewe mwenyewe na bila shaka kulikimu taifa kuendesha shughuli zake. Tunasema Happy Labor Day. Na bila shaka mtazamaji pale ulipo, mwezi ni wa Mei sasa. Kwa hivyo tukutakia mwezi mwema wa Mei kwa wewe ambaye ni mtazamaji. Labda tuzungumzie Mabadiliko ya kiutaini karatasi ya pili, na labda tuanze na sauti. Tunaangazia swala hili kutokana na kwamba kumekuwa na minong'ono mingi, malalamiko mengi, nduru nyingi, kamsa nyingi tu kuhusiana na kwamba labda mitihani ya kitaifa ya sasa inaonekana kuwa tofauti kweli kweli. Wakati mwingine wasikia walimu wanasema kwamba mtihani huu hauko wa shule za upili, kwamba huu ulikuwa ni kama wa chuo kikuu, kutokana na labda ugumu ama kama si ugumu basi maandalizi duni ya walimu na labda wanafunzi husika. Mwalimu,
Asante. Utahini wa mtihani wa Kiswahili kwa miaka michache sasa umebadilika, si katika karatasi ya pili pekee, hata karatasi ya tatu. Na mimi ni isipokuwa mwaka 2016.
isipokuwa mwaka 2015
Na hata ukirejelea kitabu changu ambacho kinachapishwa sasa hivi cha Dira ya Sarufi, nimetunga mitihani sampuli ya KCSE kuanzia mwaka 15, 15 na 7 na 8, nikaruka mwaka 2016 kwa sababu zile nilizokueleza kwamba mtihani haukutungwa mwaka huo.
kwamba mtihani haukutainiwa.
Ukizipitia karatasi za mitihani ya kitaifa utagundua kwamba yale maswali yalitolewa kule na yakapachikwa katika karatasi mwaka wa 2016. Sasa kile tunachosema ni kwamba utahini wa Kiswahili umebadilika pakubwa kuanzia mwaka wa 15, ingawaje mwaka huo wizi wa mtihani ulikuwa juu, wanafunzi wengi walishiriki udanganyifu pamoja na baadhi ya walimu na wanafunzi wengi waliofuzu mwaka wa 2015. Naamini kwamba huenda sina mmoja ambaye namfahamu kwa jina au naweza kumtaja kwa kurejelea shule na kwao. Simsemi yeyote binafsi, nasema kwamba wengi wa wanafunzi waliofanya mtihani mwaka wa 2015 wana dosari kidogo, si wote, wengi wao. Lakini kuanzia mwaka wa 17 sasa 18, 19 kukawa na serikali chini ya Wizara ya Elimu chini ya uongozi wa Bwana Matiang'i ikakaza kamba kuhakikisha kwamba udanganyifu katika mtihani haupo, na likawa swala zuri sana, wazazi wakafurahia, wanafunzi na kadhalika. Utahini wa karatasi ya pili, labda Jumamosi ijayo tutazungumzia masuala ambayo yamebadilika katika utahini wa karatasi ya tatu. Karatasi hii ya pili imekuwa ikikazwa na mtahini. Baadhi ya maswali ambayo yametainiwa hapo awali miaka ya kabla ya mwaka 2015 yamekuwa tofauti. Kwa mfano, ukirejelea sehemu ya kwanza hiyo ambayo tumetaja, kipengele cha fonetiki, zile sauti za Kiswahili, utagundua kwamba maswali yalivyokuwa yakitainiwa ya moja kwa moja, kwa mfano andika, onyesha tofauti kati ya sauti pa na ba, onyesha, bainisha sifa bainifu za sauti fulani. Maswali ya aina hiyo sasa hivi hayapo. Ndiposa hata ukimuuliza mwanafunzi wa mwaka huu yule ambaye ameufanya mtihani mwezi Machi na Aprili, atakuambia kwamba kati ya hayo masomo yote zaidi ya 10 ni Kiswahili na karatasi moja ya kemia na baadhi ya karatasi sijui ni gani nyingine, lakini najua ni Kiswahili na karatasi ya pili ya kemia ambayo iliwatatiza sana wanafunzi, na wanafunzi wanasema kwamba karatasi zote za Kiswahili zilikuwa ngumu kwao, hawakuweza. Sababu za ugumu wa mitihani ya Kiswahili ni maandalizi mabovu kama ulivyosema. Pili ni kutokuwa na labda vile vitabu vinavyohitajika wakati wa maandalizi. Alafu tatu, kupitia pitia vitu ambavyo huenda havitatainiwa au huenda havitainiwi. Alafu jambo la nne ni mwanafunzi kujua masuala ya kinadharia tu ikilinganishwa na utendaji kamili wa masala. Kwa mfano, ukitazama namna ambavyo sauti zimekuwa zikitainiwa, nimesema awali mwanafunzi alikuwa akiulizwa fafanua sifa bainifu za sauti da, kisha mwanafunzi apewe alama 3. Hiyo ni miaka ya awali, mwaka wa 13, 12, 14. Lakini sasa hivi mwanafunzi, ukiangalia sampuli ya karatasi ya mwaka 2019, mwanafunzi aliulizwa andika maneno yenye miundo ifuatayo: irabu, konsonanti, mwambatano ya midomo, irabu, konsonanti, konsonanti na irabu. Kando na sifa bainifu, sasa mwanafunzi anaambiwa andika neno lililo na muundo ufuatao wa sauti: irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Kisha hatua nyingine ikafuata. Sasa hivi tunapozungumza, swali si lile la sifa bainifu, swali vile vile si lile la irabu, konsonanti, konsonanti na irabu. Sasa hivi swali ni sampuli ya maswali ya mwaka huu ambayo wanafunzi wameshiriki. Vipi? Mwanafunzi anaambiwa andika maneno yaliyo na mpangilio ufuatao: kipasuo siguna cha kaakaa laini. Sasa vile vipengele vya sauti moja, sauti moja maalum, mwanafunzi ametajiwa sifa za sauti na anahitajika sasa aziandike sauti zenyewe. Kwa mfano, andika neno lenye muundo ufuatao: irabu ya chini kati, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo mwanafunzi aliulizwa andika neno lenye irabu, konsonanti, konsonanti na irabu. Sasa hivi mwanafunzi haulizwi tena andika neno lenye irabu, anaulizwa irabu ya mbele kati, irabu ya chini wastani, irabu, ili aweze kuandika neno maalum. Ukiangalia kwa mfano karatasi hiyo inayosahihishwa, utapata jibu la kwanza lilikuwa bati, jibu lingine likakuwa nguo. Mfano, andika yule anayetutazama, mwanafunzi anayetutazama au mwalimu au mpenzi wa Kiswahili aweza kurejelea swali la aina hii: andika maneno yenye muundo ufuatao, neno lenye muundo ufuatao: irabu ya chini kati, irabu ya mbele juu, kipasuo guna cha midomo, irabu ya nyuma juu. Wajua hizi ni sauti maalum. Hujaambiwa tu uandike neno lenye irabu, irabu, konsonanti na irabu. La, irabu maalum. Irabu ya chini kati ni moja, haziwezi kuwa mbili. Irabu ya mbele juu, chini kati ni irabu gani? A. Mbele juu ni E. Alafu kipasuo guna cha midomo ni ba. Irabu ya nyuma juu ni u. Kwa hivyo hapo mwanafunzi anahitajika kuandika neno aibu kama jibu, na hili litamchukua ni alama moja tu.
Alama ngapi hizo?
Kila irabu ni robo, ni robo, robo mara 4. Na mwanafunzi akifeli popote hawezi kupata robo mbili au robo tatu. Ni alama moja au sufuri. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza inayowafanya wanafunzi wengi kusema kwamba Kiswahili kimekuwa kigumu. Si kwamba maswali yanayotahiniwa katika sarufi sasa hivi yamekuwa tofauti, hayako katika silabasi au ni maswali ambayo yamebuniwa sasa hivi. La, haya ni maswali ambayo yana umuhimu wake na ni maswali yanayotahini vipengele maalum. Kuhusu sauti mwambatano, awali mwanafunzi angeulizwa andika nini maana ya sauti mwambatano? Swali la kwanza. Swali la pili, andika neno lililo na sauti mwambatano. Sasa hivi mwanafunzi haulizwi swali la aina hiyo. Ataulizwa kwa mfano, andika neno lenye muundo ufuatao, andika neno lenye muundo ufuatao wa sauti. Kwanza, irabu, irabu. Pili, konsonanti mwambatano ya midomo, kisha irabu, kisha irabu, irabu, konsonanti mwambatano ya midomo. Ushaambiwa, nataka mwanafunzi ajue kwamba kando na kule kuambiwa ulikoambiwa darasani kuwa kuna sauti mwambatano ni zile ambazo huundwa kwa konsonanti mbili au tatu na irabu. Usikomee hapo, lazima ujue kila sauti mwambatano hutamkiwa mahali maalum. Kuna dhana ya mahala, ala pahala, ala pahala. Mba ni sauti mwambatano ya midomo. Ukiangalia vipengele vya vipengele vya mofolojia. Mofolojia ni tawi la isimu linalochunguza miundo ya maneno, neno fulani linaundwa vipi. Na katika hicho kipengele cha mofolojia tunaegemea masuala matatu: silabi, viambishi na mofimu. Silabi, viambishi na mofimu. Ukiangalia namna silabi zinavyotainiwa sasa hivi, mwanafunzi huulizwa kuhusu silabi. Kwa mfano, andika neno lililo na muundo ufuatao wa silabi.
Konsonanti, konsonanti, irabu, silabi ya konsonanti, konsonanti, irabu. Tatizo la wanafunzi kuhusu sehemu hii ya silabi ni kwamba mwanafunzi akiulizwa andika neno lililo na muundo huu wa silabi, konsonanti, konsonanti, irabu, kisha konsonanti, irabu, hizi ni silabi mbili. Wanafunzi wengine hutaka kuhakikisha kwamba kuzidisha idadi ya silabi, kuzidisha idadi ya silabi. Ukiulizwa andika neno lililo na muundo ufuatao wa silabi, konsonanti, konsonanti, irabu, silabi ya kwanza, silabi ya pili ni konsonanti na irabu. Ujikite hapo, usizidishe, usiongeze irabu nyingine. Kisha vipengele vya prosodia. Prosodia ni vile vipengele vilivyo juu ya sauti, vinavyoongeza sauti, vinatumika zaidi ya maneno. Ni zile sifa zaidi za utamkaji. Kwa mfano katika kimombo kwa vipengele vya prosodia, prosodic features ni stress na intonation na kadhalika. Katika Kiswahili stress ni shada, alafu kiibo ni intonation. Kuhusu utaini wa shada, shada haijabadilika. Sehemu hii ya shada haijabadilika. Mwanafunzi huulizwa kutia shada katika maneno fulani. Kwa mfano katika historia ya mtihani wa kitaifa ni maneno 7 pekee ambayo yamewahi kutainiwa yanayohusu shada. Maneno yenyewe ni miamba kofi, tia shada katika maneno yafuatayo: miamba kofi, yatazoleka, malaika, nge, mteremko. Alafu maswali ya mwaka huu yalikuwa mawili, maneno yalikuwa mawili: waliotusifia na sherehekea, waliotusifia na sherehekea. Hayo maneno mawili wanafunzi wa mwaka huu walifaa kutia shada. Sehemu ya kiimbo haijawahi kutainiwa katika historia ya mtihani wa kitaifa. Nimepitia hizo karatasi zote za kitaifa kuanzia mwaka wa 2000. Swali la kiimbo halijawahi kutainiwa na sina maana kwamba halitoweza kutainiwa. Naam.
Labda tumwelekeze mwanafunzi, kuna sehemu ambayo mwanafunzi anashiriki, nilikuwa nielekee pale. Bila shaka pale ulipo una nafasi ya kushiriki kupitia WhatsApp kwa nambari hiyo. Unachanganua sentensi kwa njia ya mstari. Sasa pale unatuma katika nambari unavyoiona pale chini. Najua bila shaka utakuwa na sentensi hiyo kwa muda mrefu zaidi ili kuweza kuchangia zaidi. Bila shaka utakuwa na sentensi hiyo kwa muda mrefu zaidi ili kuchangia zaidi. Jibu kwa 0705780844, 0705780844. Bila shaka kwa WhatsApp. Ikiwezekana andika katika karatasi, changanua, kisha una wazungu wanaita screenshot kama sijakosea, unaipiga picha vizuri tu alafu unatuma pale katika WhatsApp. Mwanafunzi ambaye ataibuka bora tutakuwa tunamtuza bila shaka kazi hii ya Dira ya Sarufi, kazi ambayo ameweza kushughulikia mwalimu Johnson huyu, mwalimu Johnson Onyango. Tuna kazi hapa makitabu hiki cha Dira ya Sarufi utakuwa unapata nakala moja kwa gharama yetu sisi wanadawati la lugha kwa ushirikiano na mwalimu Onyango mwenyewe. Changanua sentensi kwa njia ya mstari. Amina na Riziki wamenunua mahamri matatu matamu.
Matamu. Naam.
Amina na Riziki wamenunua mahamri matamu. Bila shaka pale ulipo mwanafunzi, changanua sentensi hiyo kwa njia ya mstari, na vile vile najua kuna sentensi nyingine ambayo utakuwa unapewa bila shaka na mwelekezi upande wa pili. Naam. Bi Fatuma ana tabia ya kuwapiga watu vijembe. Akitoka kwa Amina anaenda kwa Maria, anawasema wote vibaya, anajifanya rafiki ila ni mnafiki. Andika methali inayoweza kuelezea uhusiano wake na marafiki zake. Nilidhani kwamba hiyo pia ni kuchanganua. Sentensi ya pili, Bi Fatuma ana tabia kuwapiga watu vijembe. Akitoka kwa Amina hiyo kwenda kwa Maria, anawasema wote vibaya, anajifanya rafiki ila ni mnafiki. Andika methali inayoweza kuelezea uhusiano wake na marafiki zake, alama moja hiyo. Vilevile unaweza ukachangia sentensi hiyo ya pili. Kisha ya tatu, unaposikitika na jambo utasema ole, unapomhurumia mtu utasema, na unapotaka kumsemesha mtu aliye chini yako kiumri, kaka, malizia hiyo sentensi, utafanyaje?
Naam, utasema vipi?
Utasema vipi?
Unaposikitika na jambo utasema ole. Mara nyingi unasema ole wangu.
Naam, naam, naam.
Alafu unapomhurumia mtu, labda mtu yuko taabani, ukitaka kumhurumia utatumia neno fulani.
Naam. Naam. Naam.
Si yale wanafunzi wengine wanakaa wasanii wanaigiza mama mama mama. Hapana, unapomhurumia mtu utasema kuna neno la Kiswahili na kihisishi cha Kiswahili.
Naam. Bila shaka, naam.
Alafu na unapotaka kumsemesha mtu aliye chini yako kiumri, mtu mdogo wako, utamwambia vipi?
Naam. Aha.
Ukitaka labda amakinike kwa kuwa unataka kumsemesha.
Kwa hivyo sentensi, swali la tatu lina majibu mawili.
La majibu mawili. Ni hayo maswali ni ya alama 5.
Majibu mawili. Naam.
Sasa mwanafunzi ambaye labda atakuwa bora akiyajibu hayo maswali, ajibu la kwanza vizuri, la pili vizuri, la tatu vizuri, na aweze kuwapiku wenzake kwa namna moja au nyingine, tutamtuza nakala ya Dira ya Sarufi. Ni kitabu kizuri ambacho kinampa mwanafunzi dira ya utahini wa maswali ya mtihani wa kitaifa hadi mwaka huu pamoja na makala ya sarufi.
Bila shaka tutakuwa nakueleza ni vipi utakuwa unapata kitabu kile. Kwa hivyo fursa kwako, pitia yale maswali. Najua unayo bado pale katika runinga yako, una nafasi ya kuweza kuyajibu swali la kwanza hadi la tatu. Wasiliana nasi kupitia WhatsApp kupitia 0705780844. Mwalimu?
Asante. Mabadiliko katika utahini wa vipashio vya kisarufi. Hivi vipashio vya kisarufi ni viambishi na mofimu. Wanafunzi wengi sasa, hadi sasa wana uwezo tu wa kueleza maana ya mofimu na viambishi na kuweza kuvitofautisha. Sasa hivi mtahini hawaulizi wanafunzi, halijakuwepo swali eti nini maana ya kiambishi, nini maana ya mofimu, eleza tofauti kati ya mofimu na kiambishi. Hayo ni masala ambayo tunajifunza darasani ili tuweze tu kuelewa zaidi. Mwalimu hutuelekeza ili tuweze kuyajua. Katika utahini wa sehemu hii, mabadiliko ambayo yameshuhudiwa ni haya. Mfano, wanafunzi sasa hivi wanaulizwa andika maneno yenye mofimu zifuatazo. Kwa mfano, andika maneno yenye mofimu zifuatazo. Hili lilikuwa swali la mtihani wa kitaifa la mwaka huu. Andika maneno yenye mofimu zifuatazo: umoja, ngeli ya ui na mzizi, kisha kiishio, kikanushi, kiambishi ngeli, mzizi, kauli tendeka na kiishio.
Naam.
Kile tunachosema ni kwamba ni imekuwa nadra, lakini mwaka juzi, mwaka wa 19, wanafunzi waliweza kuainisha mofimu katika maneno. Kile kinachochanganya wanafunzi wengi ni kwamba wanadhani kuwa, hata baadhi ya walimu wanadhani kwamba viambishi hupatikana tu katika vitenzi. Mwanafunzi mpenzi wa Kiswahili, mwalimu na hata mzazi aliye nyumbani amkumbushe mwanawe kwamba kiambishi kinapatikana hata katika mofimu, nomino. Kwa mfano, neno mtoto lina mofimu, lina kiambishi ma na mzizi toto. M katika mtoto, hiyo tunaita katika Kiswahili ma, ni kiambishi cha umoja. Wengi wa wanafunzi hawajui hilo. Waweza kuulizwa andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa mofimu. Mofimu ya umoja, kisha pili mzizi. Hapo mwanafunzi anahitajika kuhakikisha kwamba anaandika neno kama vile mti, ma ni kiambishi cha umoja, kisha ti ni mzizi. Mfano mwingine, andika maneno yenye mofimu zifuatazo: kikanushi, kiambishi ngeli cha kivi umoja, mzizi, kauli tendeka na kiishio. Kikanushi hapo tuweza kuwa na kikanushi ha, haki, haki, kiambishi ngeli, ha ni kikanushi, ki ni kiambishi ngeli, kivi umoja, kisha mzizi, hakikulika, unaona. Kutendeka ni hiyo ka, kisha kiishio ni aya mwisho. Kwa hivyo mwanafunzi anahitaji kujua majukumu ya viambishi awali na majukumu ya viambishi tamati. Kwa mfano, neno asemavyo lina kiambishi awali a na mzizi sem na kiishio a na kirejeshi vyo. Kumaanisha kwamba kando na mwanafunzi kuulizwa Kubainisha viambishi na mofimu katika neno asemavyo, anaweza kupewa kiambishi cha umoja, nafsi umoja, kiambishi cha mzizi, kiishio na kisha kirejeshi, na akauliza aandike neno hilo. Sasa huo muundo birua ni muundo wa katika kemia tulikuwa tukiita back titration. Wanafunzi wengi wanajua titration ya kawaida, lakini wanapoulizwa back titration wanashindwa. Ni sawa na Kiswahili. Kiswahili kimekuwa kama kemia. Kando na kuambiwa badala ya kuambiwa bainisha mofimu katika neno mtu, utaulizwa katika mtindo wa kisasa, onyesha, andika neno lililo na kiambishi awali cha umoja, koma na mzizi, kisha upewe alama moja. Hayo ndio mabadiliko katika utahini wa hili swala zima la viambishi na mofimu. Naam.
Bila shaka najaribu kuangazia baadhi ya hisia hapa, sioni kama kuna moja kwa moja mchangiaji ambaye labda anachangia swali ambalo tumeuliza katika hisia moja mbili tatu hapa na pale. Japo kuna mmoja anasema kazi nzuri mnayofanya, pongezi nyingi bila shaka ni pongezi hapa upande ule wa rafa vile vile. Kuna mmoja hapa anasema semaje huyu? Sema mofimo ni nini? Kuna mmoja anauliza, labda tutatenga mojawapo ya siku tuangazie mofimo. Alafu anasema napenda sana lugha, kuja kwa wanafunzi kulisaidia sisi wanafunzi. Hajaniambia yuitwa nani, lakini asante. Praxidis kutoka Webuye, kutoka Butere Kundadhi kule Lunza anasema changia awali kwa imetumika ya hali, bila shaka sivyo, ilikuwa ni kwa ya unganifu. Kuna mmoja hapa ambaye anachangia swali ambalo tumekuuliza. Kumbuka atakayeibuka bora katika kujibu swali hilo tutakuwa tunamtuza kitabu hiki cha Dira ya Sarufi ambayo bila shaka inashirikisha vile vile isimu jamii, kazi ya mwalimu ambaye Yunasi hapa, Mwalimu Johnson Onyango, bila shaka kitabu chake hicho. Kwa hivyo ukiibuka bora kwa kujibu maswali yale kama unavyoiona pale chini ama pale katika runinga yako mtazamaji, bila shaka tutakuwa tukikutuza. Changanua sentensi kwa njia ya mstari. Amina na Riziki wamenunua mahamri matamu. Bila shaka changanua sentensi hiyo kwa njia ya mstari, alama mbili hizo. Amina na Riziki wamenunua mahamri matano matamu kundadhi. Una nafasi ya kuchanganua sentensi hiyo, alama mbili hizo. Kisha pana swali la pili mtazamaji, kwa kwamba vile vile unaendelea kufuatilia mwanafunzi, na kisha kuna swali la tatu. Kwa hivyo maswali ni matatu tofauti, atakayepata alama bora bila shaka ndiye siye tutatuza. Una nafasi ya kuchangia. Kuna mmoja hapa amechangia, sijui kama naweza nikapitia ama tutapitia.
Naam, haina neno.
Anasema japo hajatumia kistari vile, mtaja tu Amina akaweka kistari kifupi na akachangia. Imekwenda wapi tena? Natumai ndo huyu bado. Anasema Amina nomino na kiunganishi, Riziki nomino, wamenunua kitenzi, mahamri nomino, kisha matamu eti kielezi.
Huyu ameainisha maneno katika sentensi hiyo.
Naam.
Naona ni kama ameainisha maneno.
Naam.
Swali ni changanua. Ningeomba sana iwapo mwanafunzi anayetutazama aweza kutumia WhatsApp, aweza andika jibu kisha upige picha na utume katika nambari unayoona kwenye kioo cha televisheni.
Daftari. Naam.
Itakuwa bora tukifanya hivyo ili tuweze kusaidiana.
Aha, japo kuna wale ambao labda hawana bahati ya kuweza kupiga simu, bila shaka nao vile vile hawana bahati ya kuwa labda na simu za kisasa hizi za upigaji picha, labda tutakuwa tunaona vipi.
Naam. Mwanafunzi wa aina hiyo aweza kushiriki katika kujibu swali la pili na la tatu, kwa sababu la pili halihitaji kuchorwa na la tatu pia halihitaji kuchorwa.
Naam. Bila shaka, bila shaka. Alihitaji kuchorwa. Naam.
Naam.
Mwalimu,
Zaidi ya sehemu hii ya viambishi na mofimu, kuna mada ambayo walimu wengi wa Kiswahili hawafunzi. Mofimu na viambishi na maneno maalum. Hii mada sijui ni kwa nini haiko katika kitabu cha kiada kile cha KLB, ambavyo hivyo ni vitabu vinavyotumiwa na wengi wa walimu Hivyo vitabu havina mambo mengi ambayo yana umuhimu kwa wanafunzi hasa katika ufunzaji wa Kiswahili na mabadiliko katika utahini. Kwa hivyo walimu wanahitaji kupiga hatua zaidi, waweze kutumia vitabu bora na waweze hata kufanya utafiti. Si kutumia tu vitabu bora, ni lazima uweze kufanya utafiti. Nasema hivyo kwa sababu utahini wa sehemu hiyo umetawala mitihani ya kitaifa mwaka wa 17, mwaka wa 19, onyesha tunga sentensi mbili kuonesha matumizi ya kuu, kisha kuna masuala mengine mengi tu hapa. Kwa hivyo mwanafunzi anahitajika akishe kwamba na mwalimu apitie sehemu hii ya viambishi na maneno maalum, ajifunze matumizi ya ku, matumizi ya li, matumizi ya ji, matumizi ya ka na kadhalika. Hata hivyo, si matumizi ya hivi viambishi tu vinavyojulikana. Kuna viambishi vingine, kwa mfano e, kiambishi e na kiambishi o ambacho ni kirejeshi mara nyingi, na kiambishi e I, hiyo e ni kiambishi maalum. Vipi? E inatumika katika miktadha mbalimbali. Imemwagika, e katika imemwagika ni ngeli, ngeli ya e, e au ez, kutegemea ni nini ambayo imemwagika. Kisha kuna amemkimbilia baada ya amemlimia, baada ya mzizi lim kuna i, e hiyo ambayo ni kauli. Kisha utapata ameivunja kile kitendwa, ameivunja kile kitu ambacho kimetendwa. Kwa hivyo mwanafunzi kwa maneno mengine na mwalimu wanahitaji kwenda zaidi ya ule uwezo wao na maswala wanayofanya darasani. Naam.
Naam, bila shaka kazi kwako mwalimu. Sasa kama umekuwa makini ugundua kwamba walimu vile vile labda kwa kiasi fulani wanakosa kutia juhudi zaidi ili kuweza kuwaboresha wanafunzi wao, na ndio maana basi unaona unalolizungumzia bila shaka linaibuka kwamba baadhi ya walimu wanategemea vile vitabu vya kiada, na bila shaka pale inakuwa ni tatizo kubwa kweli kweli. Zaidi ya hapo,
Zaidi ya hapo kuna swala la nyakati na hali.
Naam.
Darasani wanafunzi wamezoea kufunzwa maswala ya wakati, wakati uliopo, wakati ujao na wakati uliopita. Kuna hali isiyodhihirika, mwanafunzi asoma, pia imekuwa muhimu katika utahini wa kisasa. Kisha kuna maswala ya kuchanganya hali mbili au nyakati mbili au kuchanganya wakati na hali. Kwa mfano mitihani ambayo tumeipitia mwaka wa 15, 17, 18, 19, hali imekuwa hiyo hadi 14 na hata nyuma. Wanafunzi huulizwa tunga sentensi katika wakati uliopita, hali ya mazoea, wakati ujao, hali ya kuendelea. Wakati ujao, hali ya kuendelea ni atakuwa akisoma gazeti, atakuwa wakati ujao, hali ya kuendelea, atakuwa akisoma. Wakati uliopita, hali timilifu, alikuwa amefika ofisini nilipoingia, alikuwa amefika, ali wakati uliopita, me hali timilifu. Kwa hivyo mwanafunzi ajue kwamba nyakati na hali sasa hivi huchanganywa katika utahini, na waweza pia kupewa sentensi. Mwalimu Onyango na Dalmas wako studioni. So waweza kuulizwa ubadilishe sentensi hii au igeuze katika wakati uliopita hali timilifu. Wajua Mwalimu Onyango na Dalmas wamefika studioni. Jibu hapo litakuwa Mwalimu Onyango na Dalmas walikuwa wamefika, walikuwa wakati uliopita hali timilifu, au wakati ujao hali ya kuendelea watakuwa wakifika studioni. Kwa hivyo hiyo sehemu ni muhimu, nataka mwanafunzi na mwalimu airejelee. Ndiposa na muomba sana mwanafunzi anayejiandaa kufanya mtihani wa mwakani, huo mtihani wa Machi mwaka ujao, ni miezi michache ijayo. Huyu mwanafunzi anahitaji kujua vile vipengele tahiniwa sasa hivi, na hata yule aliye katika kidato cha pili anahitaji kujua vile vipengele tahiniwa ili aweze kujiweka tayari kwa ajili ya mtihani.
Nikuambie tena, mtihani wa Kiswahili huwa mgumu sasa hivi. Miaka mitatu minne iliyopita maswali yamekuwa tofauti, yanachukua miundo birua, karatasi ya pili na ya tatu, na huwezi kutambua hilo ukitumia vitabu vya kiada. Hatusemi kwamba visisomwe, lakini huwezi kulitambua swala hilo iwapo utatumia vitabu vya kiada. Unahitaji maelezo zaidi na ufuatilie vipindi vya aina hii uweze kujua ni jambo gani ambalo limebadilika katika sehemu gani. Naam.
Naona Lilian Chepkemoi asema tu shule ni Itibo Girls Secondary. Sioni kama ni kana kwamba wanafunzi wengi wamelikwepa ama wameyakwepa maswali yetu yale. Mtazamaji, kumbuka labda kwa mara ya mwisho ni kukumbusha pale ulipo mwanafunzi kidato cha tatu, cha pili, cha kwanza, cha nne mwakani, mwaka huu bila shaka una nafasi kuweza kuchangia swali ambalo tumekuuliza. Maswali matatu tofauti, alama 5. Changanua sentensi kwa njia ya mstari. Sasa pale utafuta karatasi ama daftari, kisha waiandika sentensi hiyo, waichanganua, waipiga picha, kisha ntuma basi katika nambari hiyo ya WhatsApp kama unavyoiona pale katika runinga yako mtazamaji. Amina na Riziki wamenunua mahamri matamu. Bila shaka una nafasi ya kuweza kuchanganua sentensi hiyo kwa njia ya mstari, na vile vile tuna zawadi yako hapa, bila shaka kitabu ambacho kimeandikwa na Mwalimu Johnson Onyango, nazungumzia Dira ya Sarufi. Sentensi ya pili ndio hiyo unayo. Bila shaka inahitaji kutafakari kidogo, kwa hivyo labda mwelekezi ataiacha pale kwa muda. Bi Fatuma na tabia ya kuwapiga watu vijembe, akitoka kwa Minayo kwenda kwa Maria, anawasema wote vibaya, anajifanya rafiki ila ni mnafiki. Andika methali inayoweza kuelezea uhusiano wake na marafiki zake. Bila shaka alama 1 hiyo. Kisha pana ya tatu ambayo utakuwa na iangalia vile vile. Changia sasa mtazamaji, na kisha uweze kuwasiliana nasi. Bila shaka tutakuwa tunapitia baadhi ya hisia zako chini ya dakika 3. Naona tayari dakika 8 tuweze kuhitimisha kipindi. Sijui kama pana labda la mno moja labda la kugusia
Sehemu ya aina za maneno, ningependa kumwarifu mwanafunzi kwamba sehemu hiyo utaini wake haujabadilika sana.
Naam.
Hiyo sehemu ya aina za maneno ni muhimu mwanafunzi aweze kutambua aina za maneno zote, aina 8 za maneno pamoja na aina za aina.
Naam.
Aina za nomino, aina za vivumishi, aina za vielezi, aina za viwakilishi, vitenzi, viunganishi, vihusishi na vihisishi. Zaidi ya hapo, mwanafunzi anafaa kujua kwamba hamna tofauti kubwa kati ya vivumishi na viwakilishi, haswa kimofolojia, kimuundo. Neno laweza kutumika kama kiwakilishi na vile vile likatumika kama kivumishi kulingana na muktadha wa sentensi. Ingawaje kimofolojia, kimuundo, maneno hayana tofauti. Hayo maneno hayana tofauti yoyote. Kwa hivyo wanafunzi wahakikishe kwamba wanapitia sehemu hiyo. Kuhusu sehemu ya viunganishi, vihusishi na vihisishi, wanafunzi wakumbuke kwamba vitabu vya kiada, vitabu vya KLB, Uhondo na kadhalika havina makala mazuri kuhusu viunganishi, vihusishi na vihisishi. Vitabu ambavyo vina masuala hayo na yameshughulikiwa vizuri ni kile kitabu cha Wamitila, KW Wamitila, cha Chemchemi ya Marudio, pamoja na kile kitabu cha kina Ipara, huyu ni chancellor, naibu chancellor wa chuo kikuu cha Kibabii, ambaye alishirikiana na mwenzake kuandika kitabu cha Ijaribu na Ikarabati, Test and Fix It, na kina hayo masala ambayo ni muhimu. Kwa mfano mwaka waweza kuangalia swali sampuli ya hili la mwaka huu, ainisha maneno katika sentensi ifuatayo. Yule mwenyekiti amejiponza mwenyewe, halafu mtaini pia amezama zaidi katika vile vivumishi vya pekee. Kwa mfano ukiangalia ilivyokuwa mwaka wa 2019, mfano tu, tunga sentensi ukitumia vivumishi vinavyotoa dhana zifuatazo: tofauti na kusisitiza. Kivumishi cha pekee kinachotoa dhana ya tofauti na ni ingineo, alafu kusisitiza ni enyewe. Maswali ya aina hiyo, hiyo sehemu nzima ya aina za maneno haijabadilika pakubwa. Hivyo mwanafunzi anahitaji tu kupata maarifa zaidi na aweze kufanya marudio mengi kuhusu sehemu hiyo ya aina za maneno. Naam.
Mwalimu, tuhitimishe. Naona kuna wawili watatu wamechangia. Joseph Kivaywa anasema upande wa rafa, lakini anasema swali la pili, jibu kikulacho kinguoni mwako, ndivyo anavyochangia, japo amechangia sehemu moja tu.
Huyu anaitwa Joseph.
Joseph kutoka Kivaywa
Joseph.
sema kikulacho kinguoni mwako. Kuna mwingine amesema vivyo hivyo, japo hajasema jina lake. Alafu kuna anasema mimi najua nambari ya pili na tatu, lakini sina smartphone. Yawezekana ukajibu katika rafa bila shaka.
Naam.
Kuna mmoja pale ambaye amechangia
Amefeli. Huo si mtindo wa mstari, hivyo ni vishale.
Aha. Natumai yule, kuna mmoja anasema naomba mrudishe swali la kwanza.
Naam.
Bila shaka labda utaweza kulipata. Yule amechangia pale natumai ni huyu aitwa, hajasema jina bila shaka.
Naam.
Muundo ule umesema muundo ule ni upi ule?
Huo ni wa vishale, huo ambao ameutumia.
Vishale. Alafu kuna huyu kutoka Itibo Girls.
Naam.
Sijui kama Hiran Mugaisi anayo, labda unaweza ukaitazama. Ndio hiyo sentensi yenyewe.
Anaitwa vipi huyu wa Itibo?
Anaitwa kutoka Itigo Girls, yoitwa Itigo.
Itigo. Naam.
Yoitwa Lilian Chepkemoi. Ndio hiyo pale, sijui kama yumo ama hayupo.
Lilian.
Na bila shaka utakuwa unatueleza hilo. Kisha kuna natumaini wale Juliet anasema hayupo WhatsApp.
Naam.
Safi tu. Hapo kwako mwalimu.
Asante. Kwa hivyo tumeona kuna wanafunzi wawili hapa. Tulitaka sana jibu la hilo swali la kwanza, mwanafunzi aweze kujua kwamba kuna tofauti kati ya mtindo wa vistari na mtindo wa vishale na kadhalika. Kwa hivyo huyu mwanafunzi wa Itigo Girls Lilian Chepkemoi bila shaka ndiye mshindi wetu. Yule ambaye ameandika sentensi hiyo ameiandika vizuri sana. Ni ingawaje sasa amekosea tu sehemu moja. Neno matamu si kielezi, ni kivumishi.
Bila shaka kivumishi.
Kwa hivyo ingawaje sasa anajua ile dhana ambayo tumekuwa tukiitaini. Kwa hivyo ni yeye ambaye amejishindia nakala hii ya Dira ya Sarufi na Isimu Jamii. Huyu mwanafunzi wa Kivaywa Joseph ajaribu tena Jumamosi, labda akiweza kulijibu swali la Jumamosi vizuri tutaweza kumtuza, ingawaje pia amejaribu. Hata hivyo huyu wa Itigo Girls Lilian Chepkemoi, mimi nimeishi sana na wale wa jamii ya Wakalenjin. Chepkemoi anaitwa Memo. Nimewafunza sana wasichana na wavulana kutoka jamii hiyo ya Wakalenjin. Kwa hivyo Memo ni wewe ambaye umejishindia kitabu nakala ya Dira ya Sarufi. Utapewa maelezo na mwelekezi au na ndugu yangu Dalmas namna utakavyopata kitabu hiki. Naam.
Kivyovyote vile iwapo labda una nafasi ya kufika Bungoma sawa, lakini kama sivyo tutaweza kuwasiliana nawe ili kuweza kujua ni vipi basi utakuwa unapata nakala, ili nijue uko maeneo gani na ni vipi utakuwa unapata bila shaka kitabu hiki cha Dira ya Sarufi kutoka kwa Mwalimu Johnson Onyango. Mwalimu, labda uyatoe tu majibu kwa maswali yale mengine kisha tuhitimishe.
Hilo la kwanza amepata huyo Memo, amepata, ameandika vizuri. Ila Fatuma huyu anaitwa vipi huyu mwanafunzi wa Joseph Kivaywa amepata swali la pili.
Naam.
Alafu tatu, hilo swali la tatu
Japo pana methali kadhaa natumai.
pana methali kadhaa, lakini methali ya kimsingi ni kikulacho kinguoni mwako.
Aha. Bila shaka.
Kisha swali la tatu, unaposikitika na jambo utasema ole. Alafu unapomhurumia mtu utasema maskini. Umesikia watu wakisema maskini mwanangu, maskini, maskini kama kihisishi, si maskini kama nomino. Na unapotaka kumsemesha mtu aliye chini yako kiumri, hiyo ni dhana ya muktadha usio rasmi. Utasema oha, oha, o H, A, A, O H A A. Tutumia kamusi utapata maelezo hayo namna yalivyo katika kamusi. Hata hivyo nawashukuru sana wanafunzi kwa kushiriki katika kujibu hayo maswali. Naomba kumwacha mwanafunzi na swali moja tu la isimu jamii kwa dakika moja aweze kuandika.
Naam. Naam.
Naomba umsomee mwanafunzi yule mwanafunzi wa kidato cha pili, kidato cha tatu ambaye ameshughulikia sehemu hiyo ya isimu jamii aweza kuliandika swali hili, kisha nitampa maelezo zaidi baada ya kipindi.
Mwalimu wenu alipokuwa, natumai ushaanza kuandika mwanafunzi. Mwalimu wenu Alipokuwa akiwahutubia katika hafla fulani, mwalimu wenu alipokuwa akiwahutubia katika hafla fulani, wengi wa wanafunzi walipiga kelele, wengine walisinzia. Naanza tena. Mwalimu wenu alipokuwa akiwahutubia katika hafla fulani, wengi wa wanafunzi walipiga kelele, wengine walisinzia na wengine walikuwa wakijisomea vitabu mbalimbali. Mwalimu wenu alipokuwa akiwahutubia katika hafla fulani, wengi wa wanafunzi walipiga kelele, wengine walisinzia na wengine walikuwa wakijisomea vitabu mbalimbali. Andika sifa 10 za lugha iliyokuwa ikitumiwa na mwalimu. Andika sifa 10 za lugha iliyokuwa ikitumiwa na mwalimu. Alama 10. Mwalimu wenu alipokuwa akiwahutubia katika hafla fulani, wengi wa wanafunzi walipiga kelele, wengine walisinzia na wengine walikuwa wakijisomea vitabu mbalimbali. Andika sifa 10 za lugha iliyokuwa ikitumiwa na mwalimu. Alama 10.
Shukran. Ni mwanafunzi aandike majibu ya swali hili, majibu yote 10. Mwalimu wenu alipokuwa akihutubia katika hafla fulani, wengi wa wanafunzi walipiga kelele, wengine walisinzia na wengine walikuwa wakisoma vitabu mbalimbali. Sasa swali hapo ni kwamba andika sifa 10 za lugha aliyokuwa akiitumia mwalimu.
Naam.
Andika sifa 10 za lugha aliyokuwa akiitumia mwalimu.
Naam.
Nataka mwanafunzi afanye hivi, aandike sifa 10 za lugha aliyokuwa akitumia mwalimu. Kisha yule atakayepata majibu yote 10 tutamtuza Jumamosi ijayo kitabu chetu cha Dira Series kinachoitwa Dira ya Isimu Jamii.
Naam.
Ni kitabu kizuri, kina maelezo, kina maswali na majibu. Kwa yule pekee ambaye ataandika majibu 10 ya lugha iliyowafanya wanafunzi kupiga kelele, wengine kusinzia na wengine kusoma vitabu mbalimbali, yule mshindi wetu nitamtuza Jumamosi ijayo kitabu cha Dira ya Isimu Jamii. Jibu sasa mwanafunzi atanitumia moja kwa moja katika mtandao wa Facebook. Si Facebook, Atanitumia WhatsApp jibu lake.
WhatsApp, eh?
Andika majibu vizuri kisha unitumie jibu hilo.
Kwa 0707 311 302. 0707311302. Bila shaka ndo nambari ambayo utaweza kutuma kwayo bila shaka jibu lako kuanzia sasa, kesho, kesho kutwa, majaliwa.
Sifa, andika sifa 10 za lugha.
Aha, bila shaka.
Naam.
Jibu lako nalituma kwa 0707311302 kwa WhatsApp, ukielezea sifa mbalimbali bila shaka za lugha iliyokuwa ikitumiwa na mwalimu.
Waweza kusoma kwa mara ya mwisho.
Mwalimu wenu alipokuwa akihutubia katika hafla fulani, mwalimu wenu alipokuwa akiwahutubia katika hafla fulani, wengi wa wanafunzi walipiga kelele, wengine walisinzia na wengine walikuwa wakijisomea vitabu mbalimbali.
Mwalimu wenu.
Narejelea tena, mwalimu wenu alipokuwa akiwahutubia katika hafla fulani, wengi wa wanafunzi walipiga kelele, wengine walisinzia na wengine walikuwa wakijisomea vitabu mbalimbali. Andika sifa 10 za lugha aliyokuwa akiitumia mwalimu.
Naam, asante.
Sifa 10 za lugha ambayo mwalimu alikuwa akiitumia. Mwanafunzi atakayezoa alama zote hizo 10, bila shaka tutamtuza katika kipindi kijacho.
Zote 10, Kitabu cha Dira ya Isimu Jamii tutakutuza wewe ambaye utakuwa umeandika sifa 10 sahihi za lugha iliyokuwa ikitumiwa na mwalimu na ikawafanya wengi wa wanafunzi kutoshiriki katika kile alichokuwa akikizungumzia mwalimu.
Aha. Naam. Bingwa kwa sekunde 30.
Asante, shukran. Natumai tumemfaa mwanafunzi, tumemfaa mwalimu na tumemfaa mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Hata yule mwanafunzi mtafiti wa chuo kikuu, taasisi ya elimu yoyote ile, wale wanaotafsiri, wanaoshiriki katika utafsiri wa Kiswahili au lugha nyingine kwa Kiswahili au Kiswahili kwa lugha nyingine, wote wanajaribu kujenga, wote wanajaribu kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kuendeleza Kiswahili ni utaifa, ni uzalendo. Kiswahili ni lugha ya taifa. Yeyote anayeendeleza lugha ya taifa basi ni mzalendo.
Yule anayetoa kijasho kazini ili ajenge uchumi wa nchi ya Kenya vile vile ni mzalendo. Kwa hivyo wewe ni mzalendo kama yule anayeendeleza lugha ya Kiswahili. Na muomba mzazi anayetutazama popote pale alipo, iwapo mzazi anatufuatilia kule nyumbani, anapendezwa na Kiswahili au anapenda Kiswahili au ni mwalimu wa Kiswahili, iwapo una mtoto katika darasa kidato cha tatu, kidato cha nne, katika Dira Series tuna vitabu na makala mbalimbali ya Kiswahili. Kuna makala, kuna vitabu vya maswali ya ushairi na majibu, maswali ya fasihi simulizi na majibu, mitihani ya KCSE, maswali na majibu, maswali ya insha na majibu, na kazi hizo nyingi ambazo zimeandaliwa kwa manufaa ya mwanafunzi, manufaa ya mzazi kwa mwanafunzi wake. Nafurahishwa sana na baadhi ya watazamaji wetu ambao wanawasiliana nasi na kuwatafutia wanao baadhi ya vitabu vyetu kwa gharama ya chini tu, gharama isiyozidi shilingi 500. Kwa hivyo tunakuomba sana kwa ajili ya kumwendeleza mwanafunzi, mtoto wako aliye katika kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, ili aboreke, aimarike katika Kiswahili. Awali wakati huu anapojiandaa kurejea shuleni, wasiliana nasi katika Dira Series ili tuweze kukufaa kwa vitabu vyetu vingi tu na makala mengi ya Kiswahili. Na hata iwapo unataka nakala hii ya Dira ya Sarufi ambayo tutamtuza huyu mwanafunzi Memo wa Itigo Girls, vile vile waweza kuwasiliana nasi ili uweze kupata nakala yako kwa shilingi 350 pekee. Namba yetu ya simu katika Dira Series ni 07 07 311 302, 0707 311 302.